Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Ni kukaribisha wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi katika kuendeleza gurudumu la kuletea mahabari ya mastaa wa Afrika. So unachotaka ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, kuna mtu asiyejua bifu la Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto always limekuwa kubwa sana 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 sana, na always imekuwa halipoi kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akimwandama sana Hamisa Mobetto kwa kila kitu ambacho anachokifanya, na hiki hapa kimezidi kuleta madhara na kila mmoja kuona kabisa madhara yale yanayotokea kwa kweli ni makubwa sana, kwa sababu tumeona kabisa Zari the Boss Lady amekuwa akimsakama sana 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 Hamisa Mobetto, kwa sababu tumeona tu juzi kati Mama Diamond, Mama Nasibu Abdul aliweza kumposti Tiffah na kusema binti Nasibu. E bana, baada ya kusema binti Nasibu, basi Zari the Boss Lady aliweza kuja kukomenti katika peji ile pale, lakini kuna mshabiki mmoja aliweza kuongeongea vitu fulani na Zari the Boss Lady akasema umezidi, subiri urogwe. Ehe, sasa basi baada ya hapo watu wengi wakasema kwamba inawezekana kabisa Zari the Boss Lady amehisi kwamba labda Tiffah Abdul, Tiffah Dangote anaweza kulogwa na Hamisa Mobetto kutokana na zile show off yeye ambazo anazionyesha. E bwana, Zari the Boss Lady amekuwa mchokozi sana kwa Hamisa Mobetto kwamba Hamisa ameonekana kwamba yeye ni mshirikina na yeye ni mchawi, kwa hiyo anaweza akamroga tu mtu yoyote. Si maneno yangu bali ni maneno ya Zari the Boss Lady ambayo ni maneno ambayo ameweza kuiandika mwenyewe katika Instagram yake. Lakini watu wengi wakisema kwamba maneno hayo moja kwa moja yameweza kumtaja Hamisa Mobetto. Lakini Zari the Boss Lady aliweza kuulizwa na baadaye akajibu kwa chini yake akasema, Grace Malki, nyinyi ndo mnahangaika, kwani nimetaja jina ama wachache mnajijua? Come show, I didn't call for you. E bana, ameweza kusema Zari the Boss Lady kwamba yeye hajataja nani ni mchawi wala nani atamroga Tiffah Dangote, lakini tu watu wenyewe ndio ambao wanajipendekeza na kuongea vitu ambavyo havipo. Yeye hajamtaja mtu kama alivyosema Zari the Boss Lady. Yeye ameandika amemaliza zake, lakini kutaja mtu nani ambaye atamroga Tiffah au nani ambaye ataroga hajasema ni nani. Kwa hiyo watu wanaomba watulie kama walivyotulia, watulie kama walivyotulizwa, kwa sababu hapo hajamtaja mtu yoyote wala hajamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo akawaasa kwamba watulie hivyo hivyo, waache mambo mengi, waache maneno mengi, kwa sababu yeye yupo strong enough, na unaonekana Zari the Boss Lady akaonekana ni mwanamke bora sana ambaye hatishiki ama hababaiki na kitu chochote kile. E bana, Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke noma sana, lakini tumeona ni ugomvi mkubwa sana wa Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady ambao hauishagi, na huu unatokana na kwamba tunajua bifu ambayo lilikuwepo kati ya Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, kwa sababu vurugu zao zilianzia pale ambapo Zari alikuwa akideti na Diamond Platnumz ambapo alikuwa madale pale, lakini baada ya muda baada ya video ya Salome, si ndio ile video ambayo Video Vixen alikuwa ni Hamisa Mobetto na Tunda, ambapo ikasemekana kwamba katika ule video Vixen ambapo Hamisa Mobetto na Tunda wote waliweza kutembea na Diamond Platnumz. Ndivyo watu ambao wanavyosema, ndivyo wajumbe ambavyo wanavyosema hivyo, kwamba katika video ile iliweza kusababisha maafa mawili, kwamba Diamond aliweza kudeti na Hamisa Mobetto, lakini pia aliweza kudeti na Tunda, kitu ambacho Diamond alikuja kuulizwa na Zari the Boss Lady, lakini alizidi kutupilia mbali maneno yale pale na kusema kwamba anasingiziwa na watu hawapendi mahusiano yake yeye hapo na Zari the Boss Lady. Basi Zari the Boss Lady alizidi kumwamini Diamond Platnumz na kuona kwamba ni kweli maybe anasingiziwa, hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kuhappen kati yao wawili. Lakini bwana, tunajua siku zote always bana.
Kila kitu ambacho hakipo sawa huwa siku zote hakiwezi kujificha. Hivyo aliendelea kuhide, lakini at the end of the day kila kitu kilijulikana, kwa sababu baadaye sasa ikaja issue nyingine, situation ya Hamisa Mobetto kuwa na ujauzito. Bana, sasa hapo ndipo ambapo palipokuwa patamu kabisa, kwa sababu alivyokuwa na ujauzito bwana Diamond Platnumz aliweza kukana ujauzito ule mpaka mwisho kabisa, mpaka anajifungua Hamisa Mobetto, watu wakiwa wananong'ona tu kwamba mtoto yule ni wa Diamond, mtoto yule ni wa Diamond, lakini kila mmoja akawa hana uhakika wote kutokana na situation ile pale, kitu ambacho kusema za kweli watu wengi wamekuwa wakiona kabisa ni noma sana, lakini watu wengi wakisema bana, hii ni too much. Bana, sikwambie mtu babu, mambo ni mengi kweli kweli, lakini tumeona kabisa vurugu hii hapa, huko ndiko iliendelea. Basi baada ya Hamisa Mobetto kuonekana ana ujauzito, baada ya kuonekana Hamisa Mobetto kwamba ana ujauzito ule na akaweza kujifungua, lakini watu siku zote wakawa wanajua kabisa ujauzito ule pale si wa mtu mwingine bali ni wa Diamond Platnumz. Bali tu Diamond akawa hataki kabisa kukubaliana kwamba ujauzito ule pale ni wa kwake, kitu ambacho bana kiliweza kuleta maneno mengi na minong'ono mingi sana. Lakini nakumbuka wakati ule Diamond anatoka kwenye show nje abroad, basi akafikia kwa Hamisa Mobetto, na hapo ndipo chanzo cha ugomvi wa Shilawadu na Diamond kilianzia hapo, kwa sababu Shilawadu aliweza kumnyapia Diamond Platnumz na kumnasa akiwa kwa Hamisa Mobetto, na hiko ndio kikawa chanzo cha Zari the Boss Lady kutimua zake na kwenda zake, kwa sababu alishaona kabisa haya sasa haya yashakuwa mengi, yashakuwa makubwa, akaona bana yasiwe mengi, ngoja mimi niondoke zangu. Ndipo Zari the Boss Lady akaposti ua jeusi siku ya Valentine Day kwa kumaanisha kwamba yeye na Diamond Platnumz ndiyo imeisha, ndiyo limefika mwisho na hawawezi tena kuwa pamoja. Bwana ni noma sana. Diamond Platnumz aliweza kufanya hivyo bila kuchelewa kabisa, kwa sababu alishaona kabisa mambo yameshakuwa mengi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady akaamua kumbwaga rasmi Diamond Platnumz, na hapo mapenzi ndipo yalipoishia. So bifu ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady ndio inazidi kuendelea, na mpaka sasa hivi tunaona kabisa vijembe ambavyo Zari anaongea ni kama vile vile anamsindikizia Hamisa Mobetto kwamba yeye ni mwanamke mshirikina, mwanamke mchawi, kitu ambacho Hamisa Mobetto mwenyewe ametulia zake, wala hazungumzagi kuhusu vitu hivi vile pale, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Bwana mtazamaji wangu, na imani kabisa utakuwa na maoni yako kibao, unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako. Asante, tukutane next time.